Mtazamaji, Rais William Samoei Arap Ruto ameweza kufanya maisha ya wandani wake kutoka muungano wa Kenya Kwanza kuwa magumu tena zaidi. Wandani wake wabunge, magavana, mawaziri kote nchini wanapigiwa kelele. Huyu ni kiongozi wa wengi kule bungeni Mr. KIMANI ICHUNGWAH, ambaye alikuwa humiliated, ambaye alikuwa heckled Kiambu, nyumbani kwake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. KIMANI ICHUNGWAH alipigiwa kelele. KIMANI ICHUNGWAH alizimiwa microphone. Aliweza kuachwa kwa mataa akiwa anapigiwa kelele. KIMANI ICHUNGWAH, mtazamaji wangu, ni mmoja wa wale ambao waliweza kushuhudia jinsi ambavyo Kiambu iliweza kupigia mkutano wa William Samoei Arap Ruto kelele mwezi huu wa pili, kipindi ambapo Bwana Ruto aliweza kuzuru upande wa Kiambu. As we speak, mambo si mazuri katika ground. Unajua nini mtazamaji wangu? Muungano wa Kenya Kwanza wameweza kuzoea kwamba wakiingia Mlima Kenya lazima waweze kumchokonoa Uhuru Kenyatta, lazima waweze kumchafulia jina Uhuru Kenyatta, waweze kusalia kwenye limelight ya siasa. Viongozi kama vile KIMANI ICHUNGWAH, viongozi kama vile Ndindi Nyoro pamoja na wengine kutoka Mlima Kenya ambao hawajaweza kugundua kwamba ground imebadilika, lazima waweze kumtusi Uhuru Kenyatta, lazima waweze kumtusi kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga, ndiposa waweze kupata ajenda ya kuzungumza. Bila ya hayo hawana ajenda kabisa ambayo wataweza kuambia Wakenya kwamba tumewaletea maendeleo fulani, nimeweza kuongea na Rais William Ruto atakuwa ametenga pesa fulani muweze kupata maendeleo. Vijana ambao mko hapa hivi msubiri kidogo tu hivi, wiki moja mtakuwa mnapata kazi. Hamna kitu ambacho tu wanaongea ni kutenganisha viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya, ni kupiganisha viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya. Ukionekana kiongozi kutoka Mlima Kenya mwenye amechanuka kidogo kama vile Gathoni Wamuchomba, wewe unapigiwa hesabu kwamba ifikapo 2027 utanyang'anywa tiketi ya chama cha UDA, waweze kumtafuta mtu mwingine mwenye anaongea sera ambazo wanapenda. Pata taswira jinsi ambavyo KIMANI ICHUNGWAH alikuwa humiliated, alipigiwa kelele, alifukuzwa upande wa Kiambu nyumbani kwake Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Alafu nikupee sababu karibu tatu ambazo ziliweza kufanya viongozi wa Kenya Kwanza kupigiwa kelele mara ya pili upande wa Kiambu na kote nchini. I think mtazamaji wangu umekwisha pata taswira kwamba sasa hivi yeyote yule ambaye atakuwa anazungumza kuhusiana na William Samoei Arap Ruto upande wa Mlima Kenya anapigiwa kelele. Lakini je, mbona kiongozi yeyote yule ambaye anazungumza kuhusu Mheshimiwa Ruto upande wa Mlima Kenya anapigiwa kelele? Because this is not the first time wamekuwa wakipigiwa kelele. Mawaziri kote nchini wale ambao wakijaribu kutaja jina la William Ruto wanapigiwa kelele. I remember on Friday we had a case from Narok whereby the CS for Environment, Soipan Tuya, was heckled, was humiliated for trying to sell William Samoei Arap Ruto in Narok County. Karibu nikueleze mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio tafadhali. Kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde moja peke yake ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Karibu. Unajua mambo na ground imeanza kubadilika. Hilo ni jambo ambalo Kenya Kwanza wanafaa kujua. Na sasa hivi si wakati wa kampeni. Wakati wa kampeni uliisha, wakachaguliwa, wakaiba kura, wakaingia kuongozi. Sasa hivi wanafaa kutafuta njia ya kuweza kuongoza taifa, sio kupiga kampeni tangu Januari mpaka Disemba.
tangia 2022 up to 2027. Sababu ya kwanza ambayo iliweza kufanya Bwana KIMANI ICHUNGWAH kutusiwa, kupigiwa kelele na kuitwa mke wa Ruto, yani wanamuita mke, mka wa Ruto, mke wa Ruto, it's because wana attack Uhuru Kenyatta now and then. Umeweza kusikia kwa hiyo kanda, kuna wale ambao wanajaribu kumwambia Uhuru, anajaribu kuongea kuhusu William Ruto, unasikia Uhuru, Uhuru phobia bado haijaweza kuisha kutoka upande wa Mlima Kenya. Hao viongozi wa Kenya Kwanza walikuwa wanadhani kwamba wakiingia uongozi watakuwa wamemaliza kabisa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta siasa upande wa Mlima Kenya. Ndiposa wajaribu kuuza Rigathi Gachagua ili wahakikishe kwamba siasa za Uhuru Kenyatta zimeisha. But to their surprise is that Uhuru Kenyatta anazidi kugain momentum upande wa Mlima Kenya. Kwa sababu gani? Kipindi cha kampeni viongozi wa Mlima Kenya waliweza kudanganywa. Wakaambiwa kwamba tutapunguza gharama ya maisha, tutaleta hii, tutaweza kuhakikisha kwamba uchumi utaweza kuinuka, tutaweza kukopa. In short, watu wa Mlima Kenya waliweza kufanywa wakadhani kwamba Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa mbaya katika uchumi wa Kenya. But to their surprise, William Ruto ameweza kuingia mamlakani. Ameweza kufanya mambo kuwa mabaya tena zaidi katika taifa la Kenya. Sasa hivi wamekwisha fumbuka macho, wamekwisha gundua kwamba Uhuru Kenyatta hakukuwa mbaya, ni vile tu Uhuru Kenyatta alikuwa anaharibiwa jina. Na sasa hivi ifikapo 2027, it will take a miracle for President Ruto to get those millions of votes that he got from Mount Kenya. Juzi alipigiwa kelele upande wa Meru, kelele upande wa Laikipia, alikuwa anazungumza na magari upande wa Nyandarua, upande wa Nyeri watu hawakukua. Sasa Kiambu, KIMANI ICHUNGWAH amefukuzwa, watatorokea wapi? Sababu ya kwanza, mtazamaji wangu, Uhuru phobia imeanza kurudi, na because wanaendelea kuattack Uhuru Kenyatta, because wanaendelea kuattack Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta anaendelea kugain momentum ground as we speak. Reason number 2 ambayo imeweza kufanya hawa wananchi wa Kiambu kupigia mtu ambaye anaitwa Mr. KIMANI ICHUNGWAH kelele, na kote nchini mawaziri wa Bwana Ruto kupigiwa kelele na hata wabunge, kitu ambacho kimeweza kufanya mpaka wabunge wengine hawaendi ground kwenda kumtangaza William Samoei Arap Ruto. It's because Kenya Kwanza Brigade, as we speak, the Tanga Tanga Brigade, they are not listening to the ground like the way they did during the campaign period, whereby waliweza kusikiliza ground wakasikia kwamba wananchi hawataki BBI. Tumeweza kuelewana. Unajua kile kipindi cha kampeni wananchi hawakuwa wanataka kitu ambacho kinaitwa BBI. So hii Kenya Kwanza, the Tanga Tanga Brigade, waliweza kusikia ground, wakasikia kwamba wananchi hawakuwa wanataka kitu ambacho kinaitwa BBI. Wakatumia BBI kama campaign tool. Wakaweza kugain trust ya Wakenya kwa sababu walikuwa wanapingana kabisa na BBI. Sasa hivi as we speak, Wakenya hawataki mambo mengi kwenye ground. Wakenya hawataki vitu kama vile affordable housing. But as we speak, the Kenya Kwanza Brigade, Tanga Tanga Brigade, they are not listening to the ground. Kama wangekuwa wanasikiza ground, wangeachana na mambo na housing project. So the ground is moving because the Kenya Kwanza, the Tanga Tanga Brigade, they are not listening to the ground, waweze kupata shida za Wakenya. Kwa sababu kipindi cha kampeni waliweza kusikiliza ground, wakapata shida za Wakenya. Hawakukuwa wanataka BBI, hawakukuwa wanataka zile loans ambazo Uhuru Kenyatta alikuwa anakopa. Wao sasa hivi hawasikilizi ground, wasikie kwamba vijana hawana kazi sasa hivi, Wasikie ground, wasikie kwamba Wakenya wataki affordable housing pamoja na mambo mengine. Tumeweza kuelewana. The Tanga Tanga Brigade, they are not listening to the ground. Reason number 3 ambayo ni ya mwisho, Ruto and the Tanga Tanga Brigade, Kenya Kwanza, during the campaign period they made unrealistic promises ambazo mpaka sasa hivi mwaka wa pili hawajaweza kutimiza. Wakaweza kuambia wananchi kwamba tutawapunguzia gharama ya maisha. Mlima Kenya wakaambiwa kwamba tutawapea kazi, vijana wenu watateuliwa kazi. Mama mboga wakaambiwa kwamba kipindi cha kura, mama mboga, vijana wa bodaboda ndio watakuja kumake 90% of Ruto's cabinet. Lakini ukiweza kushangaa kwa ile cabinet ya Bwana Ruto, there is no mama mboga, there is no kijana wa bodaboda. Watu ni tofauti, watu ni matajiri. Wakaweza kuambia tutapunguza gharama ya maisha, tutawapea ajira vijana. Hilo halijaweza kutendeka chini ya utawala wa Bwana Ruto. Kenya Kwanza made unrealistic campaign promises ambazo hawajaweza kutimiza. Campaign promises ambazo wameweza kutimiza ni kuchongoa Uhuru Kenyatta, ni kutusi Uhuru Kenyatta now and then. And finally, sababu ya mwisho ambayo iliweza kufanya KIMANI ICHUNGWAH kupigiwa kelele pamoja na mawaziri wa Bwana Ruto kupigiwa kelele kote nchini, it's because of Kenya Kwanza, Tetangatanga unpopular policies. Ukiweza kuangalia tangia utawala wa Bwana Ruto ulipoweza kuingia mamlakani, mtazamaji wangu, wamekuja na vijisheria ambavyo vinawaumiza Wakenya. Hamna mtu ambaye anawatetea Wakenya kule bungeni. The other day waliweza kupitisha affordable housing without any amendment. Wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya wenye wanaegemea upande wa William Ruto wamefumbwa macho. Mtu kama KIMANI ICHUNGWAH mwenye anafaa kutetea kitu ambacho ground ya upande wa Mlima Kenya wanasema, yeye ndiye anawauza. The unpopular policies. Angalia kama sasa hivi si Wakenya wote ambao wanataka housing project. Sasa hivi William Ruto angeangalia kile kitu ambacho Wakenya wanataka aweze kuwafanyia, aachane na mambo na housing project kabisa, kwa sababu anawatoza Wakenya tax. Ameweza kuongeza mafuta tax, VAT imeweza kuongezwa tax. So ukiweza kuangalia mtu kama KIMANI ICHUNGWAH mwenye anafaa kutetea hizi taxes zipunguzwe, yeye ndiye anachochea taxes ziongezwe. At least kutoka upande wa Mlima Kenya, mtu ambaye ameweza kuchanuka akili ni Gathoni Wamuchomba. Gathoni Wamuchomba ameweza kuchanuka akili, lakini KIMANI ICHUNGWAH hataki kumpea amani. Anaona kwamba KIMANI ICHUNGWAH, yani Gathoni Wamuchomba, anatumika na mrengo wa Azimio. I don't know what is your take. Those are my take. Ama that is my take from this heckling, this booing, this humiliation of KIMANI ICHUNGWAH. Toa mchango wako wa maoni, tupatane kwa kanda ijayo.